Tunaomba William Samoei Ruto kile alicho promise wa pwani alipokuwa ziarani kiwe cha kweli. Kama hiyo viwanda vitengenezwa pale port, vijana wetu wapata ajira. Mabarabara aliyo launch safi iwe ni kweli, because ikizi barabara zikiwa smart, then it will be an easy way za transportation ya vitu kutoa shambani kupeleka kwa masoko. But in general, Mheshimiwa Ruto, what I can ask him to do.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Thank you. Kwa majina anaitwa James Maingi Kimondiu, nikiwa SSP Super Speaker wa Bunge la Changamwe la Wananchi. Yeah.
Kuhusiana na siku chache zilizopita, Rais William Ruto amekuwa na ziara hapa Pwani akizindua miradi hapa na pale. Kulingana na wewe mwenyewe, uchanganuzi wako kama mkereketo wa masuala ya kisiasa, hii ziara ya Ruto impact yake ilikuwa ni nini hasa?
To me, I want to be just categorical and to the point. Ujio wa Rais William Samoei Ruto Pwani, mimi nasema ilikuwa ni ya kisiasa. One, Raila Amolo Odinga kuanguka AU kama chairman wa AUC, nafikiri ilimfanya Ruto sasa haanze kutafuta plan B ya uungwaji mkono all over the Kenya. Na mimi kama mwanasiasa na pia vile vile mchanganuzi na kama pia spika wa bunge la wananchi Changamwe, ukiwa katika hiyo position lazima uwe siasa unaifahamu, hususan siasa ya Kenya ya pembe nne zote za Kenya, that is national politics, county level na hata sub county levels na hata ward level, lazima uwe unafahamu kidogo wa siasa. Na what Ruto is doing now ni kutafuta uungwaji wa mkono kupitia launching za hizi project, because in Coast Region, live along Mombasa County, generally Coast Region ilikuwa ni ngome ya Raila Amolo Odinga, na Raila amekuwa kwa system ya siasa kwa miongo 5 akianguka, na hii ya Ethiopia kuanguka imechange siasa ya Kenya, na wadadisi wengi wanasema Raila ameanguka home and away. Kenya ameshindwa ndio home, away ni Ethiopia ameshindwa. Na Ruto alikuwa amemtegemea Raila sana, angepita basi siasa ya Raila ingekuwa rahisi, ya Ruto ingekuwa rahisi sana 2027, but sasa ameanguka, lazima Ruto atafute mbinu ya uungwaji mkono na hizi project ambazo amelaunch zingine zilikuwa zinaendelea, zilikuwa za former previous government ya Uhuru Muigai Kenyatta, yeye akiwa kama deputy president. But generally Coast hapa Pwani, mimi ni mzaliwa wa Pwani kwanza, nimezaliwa Kwale County, Msambweni sub county, Ramisi Ward, kijiji kidogo kinaitwa Mavombe pale, na mimi tumekuzwa katika kilimo. Kwale County kulikuwa na Kenya Biksa Company ambapo iliinua wakaaji wa pale Kwale kupitia ukulima wa biksa na korosho. Kiwanda kikubwa kilikuwa hapa Kilifi. Nafikiri William Samoei Ruto kwanza aangazie uchumi wa wapwani, wakulima wa pwani wanategemea kitu gani? Mara mingi Ruto alikienda kule sehemu za Western, yeye alipeana bonuses za miwa wakulima wa miwa. Akienda kule kunalimwa kahawa, utasikia serikali imefutilia mbali deni nzima, billions of shillings imefutiliwa mbali madeni. Je, hapa pwani kitu gani kinafutiliwa mbali? Hakuna boss. Why? Wa pwani, I can say that and I can speak this without fear of contradiction. We are still behind. And something must be done. Si mchezo huu. Kiwanda cha Kenya Biksa ni Daktari William Samoei Ruto afanye mbinu kifufuliwe, watu vijana pale kwetu Kwale wapate ajira pale Kiwi, watu vijana wa Ukunda wapate ajira kupitia ile Kenya Biksa. Kiwanda cha korosho Kilifi kilienda wapi? Kilikufa kwa nini? Serikali na pesa, iwe wajibu wa kufufua hizi viwanda, ndio mpwani haone kweli ameangaziwa. Alikuwa huu uwanja unaozungumziwa napohojiwa, huu uwanja huu wa Changamwe alikuwepo. Kwanza namshukuru Abdulswamad, siku hiyo alitambua bunge letu akamjulisha Mheshimiwa Rais kwamba kuna bunge la Changamwe hapa, Na limehusika sana katika kumarket SHA, na ni kweli hili bunge limechangia sana watu kureject katika SHA. But kabla sijazungumzia SHA, nataka nizungumze yale maneno tu alisema hapa. Alisema port panakuja wawekezaji ambao watafanya vijana wetu wapate ajira. Hiyo kwanza anapongeza. Kama ni kweli hawa wawekezaji watakuja hapa port wafungue whatever they want to kufungua ili vijana wetu wapate ajira, then that is good. But naomba iwe kweli, tuone hawa wawekezaji wamekuja, wamefungua hiyo viwanda wanataka kufungua, vijana wetu wapate ajira. Si maneno. Wajua, in African countries tumebobea sana katika elimu nadharia, si elimu tekelezi. When I say na elimu nadharia, ni elimu ambayo ni ya masomo ambayo si tekelezi. Elimu tekelezi ni practical. You say then you do. So tunaomba William Samoei Ruto kile alicho promise wa Pwani alipokuwa ziarani kiwe cha kweli. Kama hiyo viwanda vitengenezwa pale port, vijana wetu wapata ajira. Mabarabara aliyo launch safi, iwe ni kweli, because hizi barabara zikiwa smart, then it will be an easy way za transportation ya vitu kutoa shambani kupeleka kwa masoko. But in general, Mheshimiwa Ruto, what I can ask him to do now kwa Pwani, aangalie zile viwanda ambavyo vilikuwa vinasaidia wa Pwani. Sikudanganyi, kuna wakati babangu alikuwa mfanyi biashara kitambo, Bixa ilikuwa imefika kilo shilingi 100, rangi kilo moja, na sisi tulikuwa ni wakulima. Hiyo mazao, hiyo biashara ilikufa kwa sababu kiwanda ni seasonal na hakifanyi kama vile kilikuwa kinatakikana kifanye kama zamani. Korosho, tumeelewa na korosho, tumesomeshwa na korosho. Sasa hii kiwanda cha mkorosho dead. Haya, tegemeo lingine ni nazi. Tunahitaji mtambo mkubwa wa kurefine nazi, ile mafuta ya nazi. In fact, there's another country, I think it is in Netherlands or Denmark. Ile mafuta, ile nazi ikitolewa hapa ikienda kuuzwa kule, ile mafuta unauziwa 1 liter almost at 10,000 shillings Kenya money. So when tukiwa na hizo mitambo kama hapa Mpwani, then I think vijana wetu watapata ajira. Hii maneno ya kusikia vijana na vipanga vipanga wakorakora wataisha. So in general, ndugu yangu, nasema kwamba ziara ya Ruto hapo Pwani ya kuzindua barabara, mimi kama Kimondiu naweza sema kwamba naomba isiwe ya kisiasa, iwe ni ya kufanya kazi, lakini isiwe ni kwamba ni ya kuja kutafuta kura kwa sababu ya 2027, because already watu sahii wa Kenya wamerevuka, wanajua kutofautisha kati ya ndimu na limau, japo zote za chachu, lakini Mkenya pale alipo sahii vile maisha yamemfinyilia boss, nafikiri asha make decision Mkenya 2027. So naona Ruto anajaribu kusafisha jina, angalie vile atajichibua tena upya, aje na mbinu mpya, na mbinu mpya sahii ni kuhakikisha ile miradi anazifungua, bora isiwe ni hiyo elimu nadharia, iwe ni elimu tekelezi. That's my point.